عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni Jumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ma haluk, hali yako ikoje? Je, wahuzunika Ramadhani yatoka au wafurahika? Kwa sababu Mtume Muhammad amesema sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ile siku ambayo anamaliza Ramadhani anasherehekea Eid. Hii ni furaha ya kwanza. Na furaha ya pili ni siku atakapokutana na Mola wake Jalla Jalalu. Lisaimi farhatan. Fama haluk, hali yako ikoje na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, umekuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ama watamani katike urudi katika hali uliokuwa nao zamani? Naam, mwezi huu mtukufu umekuja ili kutengeneza nyoyo zetu, ili kutengeneza mawasiliano yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tumekosana na misikiti, Ramadhani imekuja kuturudisha katika misikiti. Tulikuwa tumekosana na khairat, hatufanyi khairat, imekuja Ramadhani kuturudisha katika khairat. Kwa hivyo hivi ndivyo hali anaotakikana mwanadamu amnyenyekee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo wanavyozungumza baadhi ya ulama, min alamati alqabul, katika alama za kujua wewe umekubaliwa ibada yako ni kuwa unapomaliza ibada tahtam, Unakuwa na hamu nyingine ya kufanya ibada nyingine. Fa idha faragta fansab, Qur'ani inatuambia ukimaliza ibada anza ibada nyingine. Umemaliza Qur'ani usifunge, umemaliza suratul Nas usifunge, anza suratul Fatiha, ishra fi suratul Baqara, anza kusoma aya za kwanza za Baqara ndio ufunge, ndio ujue he, nimeanza Qur'ani sijaimaliza. Fa idha faragta fansab, umemaliza kuswali ya faradhi fansab, inuka swali sunna. Umemaliza kumaliza Ramadhani kamili fansab, ingia katika ibada ya sunna. Ni alamati alqabul, hizi ni alama ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukubalia. Lakini unapofanya ibada ukasikia umechoka, hauna raha kufanya ibada nyingine, hii alama yake si alama nzuri, si dalili mzuri. Utakuwa pengine wewe lilasaf, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yule ambaye atakuwa mchana amefunga na usiku amesimama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na saumu yake na hana haja na qiyamu yake. Ikhwata al-amajid, mwezi mtukufu wa Ramadhan una makumi matatu kama wanazuoni walivyogawanya, na kwa baadhi jana wamekesha misikitini wakitafuta Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Katika aya nyingine inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ni usiku wenye baraka. Na katika maneno mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, huo usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fiha yufraqu kullu amrin hakim, mambo yote yanatawanywa, mambo yote yanapambanuliwa. Ni usiku mkubwa ambao tunafaa kuutafuta hakikatan, lakini haujamalizika madamu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku huu bado upo, ikhwani fillah. Anapokea al-Imam al-Bukhari fi sahihi, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'takifu fil ashr al-awwal. Haya ni maneno tukuzoea kuyasikia, lakini sikiza hadithi sahihi kutoka kwa al-Imam al-Bukhari. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fil ashr al-awwal, alikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaketi i'tikaf akitafuta Lailatul Qadri katika kumi la kwanza. Fa'takafa al-ashra al-awsat, kisha akaketi katika kumi la pili. Thumma atakafa fil ashri al-awakhir, kisha baadaye akaketi katika kumi la mwisho. Kwa hivyo utakuja kuona Ramadhani nzima kwa hali inavyobadilika. Kuna baadhi za siku Mtume Muhammad aliketi itikaf kumi la kwanza, kuna baadhi za siku aliketi itikaf kumi la pili, kuna baadhi za itikaf aliketi katika kumi la mwisho. Na hivi ndivyo anapokea vile vile al-Imamu Muslim fi sahihi. Al-Imamu Muslim vile vile katika sahihi yake, ana Abi Sa'id al-Khudri anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awsat min Ramadan, alikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiketi itikaf katika kumi la pili katika mwezi mtukufu Ramadhan, kumi la katikati. Hatta idha kana leila 21, mpaka ilipofika tarehe ya 21 usiku wa kuamkia 21, al-lailatu allati min sabihatiha yakhruju min itikafihi, usiku ambao usubuhi wake ndiye atamaliza itikafi yake ya katikati. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema man i'takafa ma'i falyatakif al-ashra al-awakhir, yule aloketi na mimi itikaf katika kumi la pili aongeze siku 10 tuketi itikaf kumi lingine la mwisho.
Tutakuja kuona hizi ni ahwal. Sisi ikhwani fillah, tusiamiliane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama twafanya biashara na yeye. Yani nimekupa mimi usiku, nipe Lailatul Qadr, nimepata Lailatul Qadr khalas. La, tusiamiliane na Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tuna exchange. Mimi nimekupa usiku ya Rabbi, wewe nipe Lailatul Qadri. Kwa hivyo jana umeona signs za Lailatul Qadri, bas mimi nangoja Eid. Mimi Mola tutakutana mwaka ujao, mimi na wewe tushamalizana, deni yangu na wewe kwisha. Muamala na Mola Subhanahu wa Ta'ala tuamiliane naye ala hub, kwa mapenzi. Ibada yetu ni alhub. Ala tastash'ir ladhat alibada? Je, uhisi ladha ya ibada unapofanya ibada? Hauoni raha unaposwali? Hauoni raha kama anavyozungumza yule bwana mmoja, anamweleza mwanachuoni wake mkubwa katika mawali wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Imam, mimi natamani na mimi niwe ni katika watu wa kusimama usiku katika qiyamu layl, watu wa tahajjud, watu wa kusoma Qur'ani usiku, lakini nashindwa. Kile nikijaribu kuamka kichwa changu kizito, kila nikijaribu kukesha nashindwa. Ule imamu akamwambia, wewe umefinikwa na giza ya madhambi, wewe haujaalikwa katika maida al-uns. Maneno mazuri haya. Wewe ukijiona uko katika usiku wa manane unakesha, watataladhadh, unaona raha, unahisi tamu na unataka masiku yaendelee. Wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ashakupa miongoni mwa alama ya kabuli. Huyu mwanachuoni anamwambia mwanafunzi wake, wewe umejaza giza ya madhambi katika moyo wako, na salatul qiyam au ihya'il layl, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hii ni maidatul uns, ni meza wamealikwa wacha Mungu, wamealikwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka. Tumekuwa hapa na darasa sisi za tasfiyatul qulub, tazkiyatul qalb, usafi wa moyo. Kuna wale Mola Subhanahu wa Ta'ala anawateua, anawachagua, wanahisi ladha katika sala yao, wanahisi ladha katika Qur'ani yao, wanasikia ladha katika kila kitu wanachokifanya katika ibada. Huyu mwanachuoni anamwambia, wewe moyo wako umejaza madhambi, ni obstacle tayari, ni kiziwizi wewe na ibada. Hauwezi ukaitwa katika maidatul uns ukaketi na watu ambao kwamba wana taharatul batin, ni wasafi katika mioyo yao, uwekwe nao katika meza moja. La, ndio maana unajihisi mwili wako ni mzito. Kabatka dhunub, madhambi ndiyo alokuzuia. Kwa hivyo anza kusafisha madhambi yako, tubi ila Allah, istaghfirillah. Ukipanda daraja na daraja na daraja, utakuja kujiona unapata ladha katika imani. Lailatul Qadri kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, na maneno haya ni muhimu sana. Anapokea katika hadithi sahihi, anatueleza moja katika masahaba, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baitihi, Mtume Muhammad ametoka nyumbani kwake, liyukhbiruna an lailatul qadr, ametoka anataka kukutana na masahaba awaeleze ni lini Lailatul Qadr, yani ta'yinan, yani siku fulani ndio siku ambayo mkisimama mtaipata Lailatul Qadr. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fasami'a mushahatan inda babihi, akasikia magombano mlangoni mwake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoka anataka kuwapa masahaba, ni lugha leo leakage, kuwa nyinyi mwatafuta Lailatul Qadr, msijisumbue, Lailatul Qadr iko siku fulani, itafuteni. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyukhbiruna an Lailatul Qadr fasami'a mushahatan inda babihi, akasikia magombano, fujo ya kelele katika mlango wake. Alipotoka na akatatua yale matatizo, akawaambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nimetoka ili niwaeleze Lailatul Qadr ni lini, lakini yale matatizo niliyoyaona mbele yenu na magombano yaliyoko kati yenu, rufiat wa unsit, ile Lailatul Qadri ikanyenyuliwa na nikasahauzishwa. Ndiye akasema faltamisuha fil ashri al awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho. Akasema fi tasi'atin au sabi'atin au khamisatin. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqad utiya jawami al-kalim, alikuwa anazungumza maneno machache yenye maana mengi sana. Akasema nilikuwa niwaambie exactly siku gani Lailatul Qadri, lakini mlipofanya magombano hapa mkateta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinua Lailatul Qadr. Lakini faltamisuha fil ashr al-awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho, fi tasi'atin au sabi'atin au khamisatin. Na hii tasia ametaja 9, lakini kwa lugha aliyokuwa nao katika Jawami al-Kalimi inamaanisha 27, 29, usiku wa 27, 29. Na khamisatin ina maana vile vile namba ambazo kama ni odd numbers, 21, 23, 25, 27, 29. Kwa hivyo bado ikhwani fillah, tutafute bado hiyo nafasi. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Na ukiangalia haya maneno katika kushibisha haya mazungumzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na katika maneno mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wa bil kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Enyi mlioamini, aminu billah, mwaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na muamini kitabu ambayo kwamba nazzala ala rasulihi. Kwenye lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo unaposoma katika Qur'ani lazima upeleleze vizuri. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubihim aqfaluha. Qur'ani unatakana uisome na tadabbur, kwa mazingatio, uangalie matamshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maneno haya anamaanisha kitu gani? Kwa nini hapa amesema anzalnahu fi lailatul qadri kwa lugha ya anzalna, lakini huku amesema nazzala? Hapa wanazuoni wanasema kuwa nazzala maana yake Qur'ani imeteremka kidogo kidogo, pole pole, kulingana na hali za alwaqai. Na anzalahu, na hapa ni al-Imam moja katika masahaba Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema kuwa Qur'ani iliteremka jumlatan wahidatan kutoka katika Baitul al-Ma'mur ila Baitul Izza, au ikatoka juu kulipotoka ikakuja ila Baitul Izza, samai dunia, mbingu ya kwanza ambayo kwamba tukimalizana na dunia mlango wa kwanza kuingia mbinguni ndio twabisha as-sama, samai dunia. Iliteremka jumlatan wahida, kisha hapo ikawa inateremsha kidogo kidogo. Kwa hivyo inna anzalnahu fi lailatil qadr iliteremka jumlatan wahida ila samai dunia hasba Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Kisha ikatoka katika samai dunia ikawa inateremka kwa Mtume Muhammad tadrijian, pole pole. Na hii ni malamih katika faida tunaotekana tuisome katika na mazungumzo ambayo kwamba tunatekana tuelewe zaidi. Aya tuliyoitanguliza anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Vitabu vilivyotangulia vilikuwa ni jumlatan wahida, ni kitabu cha teremka hicho moja kwa moja jumlatan wahida huko ila dunia, lakini Qur'ani ila samai dunia, kisha ikateremka tadrijian, pole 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 pole. Na hapa ndipo wanazuoni wakazungumza wakasema, inna lilqur'ani nuzulan wa tanzilan. Qur'ani ina maana mbili za kuteremka Qur'an. Kuna nuzulan, ambao nuzulan ni kuteremka Ilikatika wakati Mtume Muhammad alipofariki dunia. Ama tanzilan ni kuwa Qur'ani mpaka leo ina sifa ya tanzilan hasba alwaqa'i walhawadith, yani Qur'ani unaireflect katika mambo yote yanayotokea ulimwenguni, ima ni katika signs of the hour, ima ni katika politics, ima ni katika iktisad, ima ni katika tarbia. Mambo yote ambayo kwamba unayaona yanajaddid, yanakuwa ni mapya katika maisha yote yako katika Qur'ani. Ukireflect Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Hichi ni kitabu ambacho ni kalamullah, ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kimeteremka katika siku hizi tukufu. Na Lailatul Qadri kama wanavyoeleza wanazuoni ni leila min khasaisi hadhihi al-umma. Huu siku ni special peke yake ya ummatu Muhammad, hakuna umma uliopewa. Na ndio hata katika hadithi nyingine Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema mfano wa ummatu Muhammad na umma wa Wakristo na Mayahudi ni kama mtu ambaye ameswali alfajiri akaambiwa fanya kazi mpaka adhuhuri, nitakupa qirat, nitakupa malipo mamoja, mshahara wako utakuwa ni mmoja. Kisha mwingine akaambiwa shika kazi baada ya dhuhuri mpaka alasiri, tutakulipa qirat, tutakupa mshahara mmoja. Lakini mwingine akaambiwa swali ama fanya kazi baada al-asri ila ghurubi shams, tutakulipa qiratain qiratain. Mayahudi na Manasara wakalalamika, wakafanya wivu, wakasema ya Allah, kwa nini sisi umetupa qirat qirat, umetulipa malipo mamoja mamoja? Kwa sababu huyu wa mwisho ni ummatu Muhammad. Myahudi alianza akapewa qirat, Mkristo akafuatiliza akapewa qirat. Hawa tunazungumza wa asli, si wale walioingiza matatizo katika dini yao. Hawa walikuwa ni wafasi wa Sayyidina Isa na hawa wengine walikuwa ni wafasi wa Sayyidina Musa. Sasa kidogo mambo yamechanganywa changanywa, haujui uhakika ni upi, na ni mada ndefu. Kwa hivyo hawa waliambiwa tutafanyeni ibada, tutawapa qirat, malipo yenu ni mshahara mmoja, na nyinyi wengine shikeni ya dhuhuri mpaka alasiri, mshahara wenu ni mmoja. Ummatu Muhammad, fanyeni kuanzia alasiri ila almaghrib, mtapewa mshahara qiratain, mishahara mbili. Kwa hivyo sisi ni umma marhuma, ni umma ambao kwamba umechaguliwa, umewekwa ukawa ni bora. Bi akrami rusuli kunna akrama rusul, bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Kwa sababu tumempata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukapewa baadhi ya vitu ambavyo ni specific na ni very special kwa ummatu Muhammad, wa minha Lailatul Qadri, miongoni mwao ni Lailatul Qadri. Tumezungumziwa tukaelezwa Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Na hii lugha ya alf sisi tukitafsiri tunatafsiri makosa, tuna compare, tunasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Katika lugha ya Kiarabu min ni better than, min maana yake ni bora kuliko. Kwa hivyo usichukue Lailatul Qadri ukapimanisha na miezi 1000. La, Lailatul Qadri ni bora kushinda miezi 1000. Na hapa wanazuoni wanasema al-Arab fi tilka al-azmina, Waarabu katika zama hizo, Waarabu ndio walianza kudiscover numbers. Twajua sisi amjadiyat na numbers, algebra na mengineo, walioanza kudiscover numbers ni Waarabu. Walikuwa wazuri sana katika hisabu. Namba yao ya juu katika zama hizo ilikuwa ni alf. Namba yao ya juu ilikuwa ni alf. Kwa hivyo wanazungumza baadhi ya wanazuoni kuwa alf ndio namba ya juu zaidi. Yani tukitafsiri Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko kushinda namba zote. You cannot compare Lailatul Qadri with any number, kwa sababu namba yao ilikuwa ni alf. Na ndio leo ukitaka kumsikia Mwarabu anataka kusema 100,000 kwa hesabu za zamani, atakwambia mi'ata alf, tatumia alf, hiyo maana 100,000. Akitaka kukuambia milioni atakwambia alfu alf, It's a million. Kwa hivyo namba yao ya mwisho zamani ilikuwa ni nini? Ni alf. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, bimaana ni bora kuliko hadith wala haraj. Ikhwani, tusichoke, tuendelee kushamiri katika ibada. Na ndio hapa Mtume Muhammad, nikimaliza mazungumzo yangu kwa dakika chache, anasema lisaimi farhatan, kwa mwenye kufunga ana saumu, ana faida, ana furaha mbili. Mani saim, huyu anayefunga ni nani? Kuna stages za wanaofunga. Kuna alawam, watu wa kawaida, yasumuna min alakli wa min ashurbi wa min ashahwa, shahwatul akli wa shurbi wa shahwatul jimaa. Watu wa kawaida saumu yao ni kutokula, kunywa na kukutana na mke wake, ni sawa, lakini unatakana upande daraja inajulikana kama saumul khawas. Saumul khawas ni daraja ya juu kidogo kuliko saumul awam, ambao saumu yao sasa mbali na kula na kunywa na kukutana na wake zao, kuna saumun nafsi anil afat, kuzuia nafsi zao kutokamana na matatizo. Ma hiya afatu nafs? Wanasema alkadhib, urongo. Akafunga kusema urongo, akafunga annamima, kusengenya, akafunga kuzungumza machafu, akafunga kusikia machafu, akafunga kuona machafu, akafunga mambo yote katika viungo vibaya ambavyo vinaweza kuchafua moyo wake. Hii ni daraja ya juu. Kisha kuna saumul khawasul khawas, hii ni daraja ya juu sana. Baada ya kuwa amefunga kula na kunywa na kukutana na mke wake, akawacha kusema uongo, hakusikiza kusengenya, wala hakuona machafu. Sasa inaingia katika saumul qalb, moyo wake anaifanyia saum. Min al-amradhi alqulub, katika ile mioyo ya moyo. Maradhi ya moyo ni alkibr, akaondosha kibri katika moyo wake. Je, wewe unapofunga hal takun mutawadhian? Je, unakuwa mnyenyekevu? Hal tash'ur au arafta annaka abdan lillah? Je, umejua kwa wewe ni mja wa Mola subhanahu wa ta'ala? Hal iftaqarta ila Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umemhitajia Mola subhanahu wa ta'ala kwa sababu wewe ni maskini? Kwa sababu kibri ni sifa mbaya. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, alkibriyau izari wal'azamatu ridai faman naza'ani ahadan minhuma qasamtuhu wala ubali. Atakabbur, kibri ni katika sifa ya Mola subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayejipamba na sifa ya takabbur au ila adhama, qasamtuhu wala ubali, wewe umetangaza vita na Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ashafahamu maana ya asaum, ile saumu yake ameingiza katika maana asaum, saunul qalb anil afat, kuzuia moyo wake kutokamana na maafa, min atakabbur, min arriya, ukifanya ibada yako hauna ria, min alhasad, maradhi mabaya sana hasad, na mengineo mengi katika amradhul qulub. Huyu akaingia katika daraja ya juu. Sasa angalia hadithi, lisaimi farhatan, yule anayefunga na furaha mbili. Yule alofunga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad anasema fungeni Ramadhani kwa kuona mwezi na fungueni Ramadhani kwa kuona mwezi. Hapa hali zinatofautiana. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule atakayeingiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani aifunge. Wanazungumza wanazuoni akiwemo al-Imam al-Qushairi katika maana ya ndani kabisa, anasema man sama ash-shahra, man raa ash-shahra au man raa al-hilala sama ash-shahra, yule atakayeona mwezi na maana yake ni madogo katika maana ya kufunga, basi kufunga kwake tabaki peke yake ni kula na kunywa khalas. Lakini yule ambayo kwamba atafunga katika hali zote tulizozieleza hizi, akazuia nafsi yake kutokamana na kunywa na kula na kukutana na mke wake, Akazuia nafsi yake kutokamana na manafidh yanayoingiza uchafu katika moyo wa uongo, hakusengenya, hakusikiza machafu, hakuona mabaya, akapanda katika daraja, akaifungia moyo wake kutokamana na kibri, akawa ni rajul mutawadhi, akatoa riaa, akatoa hasad. Huyu hali yake ni nyingine, na huyu hali yake ndio hiyo lisaimi farhatan. Huyu atakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu idi ya yule anayefunga ni yaumul Eid. Lakini huyu Idi ambayo kwamba anaendelea nao, saumu yake itaendelea daima dawama, haikatiki katika Ramadhani peke yake. Saumu yake inaendelea, hatasema uongo, hatosikiza machafu, hataona mabaya, hataingiza kibri katika moyo wake. Kwa hivyo saumu yake inaendelea. Huyu furaha yake ya Eid yauma liqa'i rabbih, ni wasiku atakokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-amajid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ametukirimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili akupe daraja, anipe na mimi daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukoseshe khairat na barakat zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ewe Mola, kama ulivyotuafikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kusoma Qur'an, ukatuafikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuswali tarawih, ukatuafikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kufanya khairat, ya Rabbi taqabbal minna, Mwenyezi Mungu atutukabalie. Alikuwa akizungumza Sayyidina Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, yeye na mtoto wake. Tunaelewa katika historia Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni khadim li Masjid al-Aqsa, Allahumma farrijan an al-Aqsa. Yeye ndiye alikuwa akihudumikia Masjid al-Aqsa. Akamwacha mwanawe mmoja anaitwa Sayyidina Ishaq, yuko katika Masjid al-Aqsa. Mtoto wa pili akampeleka katika Baitul al-Haram al-Kaaba. Sayyidina Ismail akawa katika Baitullah al-Haram. Ikawa Sayyidina Ibrahim yataraddad min hina wa hinak, anakwenda Sham, Syria, huku anakuja katika ardhi ya Makka wa hakadha. Alipokuwa akinyenyua Baitullah al-Haram fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, alipokuwa akijenga jumba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipomaliza hakuangalia akasema nimefanya kazi nzuri, la, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hii ndio hali yangu na yako. Umeswali mwezi mzima, alhamdulillah. Umesoma Qur'ani khatamat ngapi? Una khatmi 10, una khatmi 5, umefanya khairat, alhamdulillah. Lakini bado rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakabalie. Wewe umeyafanya hayo, una mapungufu, ni muqassir, una mapungufu katika hudhur. Umesoma Qur'ani, hudhur, concentration yako haiko. Umeingia katika sala, concentration yako haiko. Rabbana qbalna ala ma fina, ya Rabbi tukubalie vile tulivyo. Anazungumza baadhi ya wanazuoni, anayeuza akiwa na material zingine si nzuri, huwa anauza kwa jumla jumla, yani chukua zote kwa pamoja, leta shilingi 10, leta 100, chukua yote. Sasa wewe ukienda ukiona hii ni mbaya, utarudi ukasema hii ni mbaya, utaona okay, hii nitaweka bei ndogo, hii nitaweka bei kubwa, hii ndio nirudishe pesa yangu. Kwa hivyo wanasema ya Rabbi, madhambi yetu yako hivyo. Kuna mengine mazuri yani amali zetu ziko hivyo, kuna amali zingine nzuri, zingine kuna madhambi, kuna makosa hapa na pale. Ya Rabbi khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsil. Ya Rabbi zichukue kwa jumla jumla, ya Rabbi chukua kwa jumla, hata kama ni thawabu ndogo ndogo tupe, chukua ya Rabbi. Wala tutalibna bitafsil, usianze kusema haya, hii swala yako ikoje, hii saumu yako ikoje, hii ibada yako ikoje. Ukianza kuanza tafhis, tutakuwa hatuna kabisa amali. Kwa hivyo wewe rudi chini, kuwa mutawadhi, rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwambie iqbalna ala ma fina, tukubalie vile tulivyo. Kuliko kuna makosa ya hapa na pale, ya Rabbi samehe. Kuliko kuna tatizo la hapa na pale, ya Rabbi samehe. Na katika mambo mazuri ambayo kwamba yamewekwa katika sheria ya Kiislamu ni kutoa zakatul fitri. Ikhwani fillah, zakatul fitri ni jaiz min awali Ramadhan. Ikiingia Ramadhani tayari wewe unaweza kutoa zakatul fitri. Saa utoe pishi min tamrin, ama ni tende au mchele ambao ni kilo 2 au kilo 3 kasorobo kutoka katika shaka. Tafuta maskini yule ambaye kwamba ni kiongozi wa nyumba.
Anaanza kutoa yake kwanza, kisha ataangalia yule ambaye kwamba ni mnyonge kabisa. Tukizungumza pengine kuna mtu ambaye kwamba ana akili punguani, pengine huyo utamtolea kama una uwezo. Una mtoto mdogo ambaye kwamba hajiwezi, utamtolea. Wale watoto washabalighi tayari, wewe una khiari, lakini ukiwatolea utawaomba ruhusa. Mama yako mzazi utamtolea, si lazima kuomba ruhusa kwake. Mke wako utamtolea, watolee kwa kiasi ambacho wewe una uwezo nacho. Tafuta maskini, ni mchele quality ambayo kwamba unaila wewe. Unaweza kutoa pesa kulingana na madhhab ya Imamu Malik. Unaweza kufanya miqdar, mchele kilo mbili na 3/4 ni pesa ngapi, ukachukua ukampa hizo hela. Uifanye kabla ya salatul Eid, ni makruh baada ya salatul Eid. Lakini wewe madamu unalazimika kutoa, utoe. Umeswali salatul Eid hujatoa, toa, lakini ni makruh. Isipokuwa pengine unamtafuta mtu na umuoni, na huo mtu ni maskini na ni mcha Mungu, utamwekea mpaka atakapokuja, marhaba. Alafu ni haram baada ya salati al-Eid au baada yaum al-Eid, itakuwa ni haramu ikiwa siku nzima imemalizika, lakini lazima utoe. Sikuwa ni haramu, haufai kutoa kwa sababu unafanya kitendo nje ya wakati wake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tutakikana tujipambe nalo sote ambao tumeweza kupata uwezo wa siku ya Eid tuweze kutoa zakatul fitri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, ni tu'ma lilmasakin, ni kuwalisha wale masakini, wa tuhra, na ni kusafisha zile makosa za saumu zetu tulizozipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa 'annahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'anna alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا دائم الفل والإحسان، يا من يسأله من في السماوات كل يوم وفي شأن، يا من لا تنفعه طاعات ولا يضر عصيان، اجعلنا في هذا الشهر وفي هذه الساعة وفي هذا المسجد فائزين منك بالمغفرة والرضوان، حائزين لأسباب السلامة والإتق من النيران، برحمتك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم.